Tumefika hapa kwenye shule ya sekondari Mabira. Lengo kubwa ni kujumuika na watoto wetu hao wenye mahitaji maalum kusherehekea sikukuu hii ya Eid. Tumewaletea mahitaji mbalimbali. Nitoe wito kwa jamii nzima kwamba tukiwa na watoto wenye mahitaji maalum tusiwafiche majumbani. Tusiwafiche majumbani, tuwalete mashuleni, watasoma, wapate elimu. Hatuwezi kujua baadaye wanaweza wakawa ndio viongozi wa kesho. Nimesikia hapa kuna mpaka kidato cha sita, lakini ziko product ambapo ni watoto walisoma hapa kuanzia form 1 wakafaulu wakaenda kidato cha sita. Kwa hiyo tunaona jinsi gani hawa watoto wana uwezo mkubwa wa kiakili. Kwa hiyo tusiwafiche majumbani, tuwalete watoto waendelee kupata elimu, wala tusiwabague. Tusiwabague wala kuwanyanyapaa. Nashukuru sana wa jumuiya ya Mabira kwa kuweza kuwatunza watoto wetu vizuri, lakini kuendelea kuwaelimisha. Tunaona matunda yake. Kama wako waliofaulu kufika form 6, naamini hata wengine wanaweza na wataweza kufika mbali zaidi.
Ujio wa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kumwakilisha Mheshimiwa Rais jemedari wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa watoto hawa, kwa kweli imekuwa ni motive, inatuhamasisha sana. Lakini si tu sisi walimu kwamba tunaona tunapata ushirikiano kutoka kwa viongozi wetu, watoto wetu pia wanafurahi sana kwa ujio wao. Kwa jumla watoto tunaishi nao hapa, shule hii ni jumuishi, kwa hiyo tunaishi nao kwa ujumla bila hatujali zile changamoto zao za kiafya au za ulemavu wanaokuwa nao. Tunajaribu kutengeneza saikolojia kwamba sisi wote jamii ya Mabira Sekondari ni watu sawa na wote ni watu wa Mungu na tuna majukumu sawa na hakuna utofauti kati yetu. Hilo linatusaidia sana kwa sababu hawa watoto wanajengeka kisaikolojia kwamba hakuna tofauti, yani zile changamoto zao za kiafya au za kiulemavu haziondoi, haziweki changamoto yoyote ile katika maisha yetu. Kwa hivyo ndio maana tunaweza tukaishi na watoto ambao ni viziwi, hawawezi kusikia, lakini kwa kuwa tunaishi wote pamoja, sisi nao kwa kujumuika kule tunajifunza lugha yao, tunajua ile sign language, basi na wao wanafurahi, tunaishi kwa umoja ule. Kwa hivyo wanaweza kufanya vizuri hata katika masomo yao, kwa sababu jamii nzima ya Mabira Sekondari inakuwa ni kitu kimoja. Kwa idadi yao watoto wenye mahitaji maalum wako 86 kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha sita.
Kwa majina naitwa Victor Wilibaji, ni mwanafunzi wa kidato cha kwanza. Tunakushukuru Dr. Samia Suluhu Hassan na mwakilishi wako mkuu wa wilaya kwa kutuunga mkono na kutuletea zawadi ya Idi. Tunawaahidi tutaendelea kusoma vizuri, tutafaulu katika masomo yetu. Tunaomba muendelee kuboresha miundombinu, mfano kama mabweni na vifaa vya kusomea darasani. Tunaomba Mungu awasaidie na muendelee kutuwezesha kwenye masomo yetu. Asanteni sana.
Kwa majina yangu naitwa Justin Mchunguzi Mathayo, mwanafunzi wa kidato cha sita. Jambo hili limenifurahisha kwa sababu mkuu wa wilaya ameweza kutenda mambo makubwa ambayo kiufupi na sisi yameweza kutujenga akilini, ambayo ameonekana kwamba hajatutenga, amekuwa pamoja nasi. Pia na walimu wetu ameonyesha kuwa wana ushirikiano na sisi na hadi sasa hivi bado wana ushirikiano. Kupitia hivyo, kupitia kwa mkuu wetu wa wilaya na Mama Samia Suluhu Hassan ameweza kutuonyesha ni kwa namna gani bado na sisi tuna uwezo wa kupambana kupitia elimu yetu tukawa watu wakubwa, na kupitia Idi ya leo ina umuhimu kwetu kwa kuweza kutujenga kimwili na pia hata kielimu na hata kuwapenda ndugu zetu. Kwa hiyo nashauri ni vizuri kutulinda, kutujenga na pia sisi kujilinda, na tuendelee kuwaheshimu viongozi na nchi yetu kwa pamoja.